Umeona katika Bukhari imesemwa hujibati naru bishahawati wa hujibatil jannatu bil makari. Katika riwaya Muslim imeandikwa huffatil jannatu bishahawati naru, huffatin naru bishahawati wa huffatil jannatu bil makari. Katika Bukhari imetumika hujibat, katika Muslim imetumika huffat badala hujibat, wa huwa bimaanahu, nayo ina maana hiyo hiyo huffat, kuzingirwa. Watara almalaikata hafina min haulil, utaona malaika wamezunguka katika pembezoni mwa arshi. Hili neno la Muslim ni bora kuliko la Bukhari. Ndio wakati mwingine kwambieni, tukifika mahala tukafikiri kuwa Bukhari katika kila jambo ni kidedea tu, tuna tatizo. Hapa ukitizama Muslim neno lake ni zuri zaidi la huffat kuliko hujibat iliyotumika katika nini? Katika Bukhari. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtu wa fasaha. Sasa ikitokea neno moja lina fasaha zaidi kuliko jingine, unafikiri atatumia lipi lenye fasaha zaidi? Hapa mimi natoa credit kwa Muslim kuliko kwa Bukhari. Au ukisema hivi, najua kuna baadhi ya watu hawapendi, wanataka Bukhari aonekane kama vile ndio kidedea katika kila jambo. Katika taaluma tuna hakiki hii. Unifahamu? Tuna hakiki. Timu ya taifa inaweza kuwa na mchezaji anatoka daraja la pili. Ile daraja la kwanza ikatoa wachezaji, alafu kuna mchezaji anatoka daraja la pili akacheza timu ya taifa na akawa katika first 11 katika orodha 11 akawa yumo, na yeye anatoka daraja la pili. Na inatokea sana katika dunia hiyo. Si lazima timu ya taifa itolewe daraja la kwanza tu, wote wachezaji. Bukhari na Muslim, wakati mwingine Muslim anakuja juu kuliko nani? Kuliko Bukhari. Na wakati mwingine hata vile vitabu vingine visipokuwa Bukhari na Muslim vinakuja juu katika baadhi ya mambo kuliko hata hiyo Bukhari na Muslim. Lakini ni jambo la kutulia tu. Tukisema hivi wengine tunajua tunawakera, lakini ni swala la taaluma, tusameheane. Na wao wanasema mengi, hatukereki, tunavumilia, na sisi tukisema yetu basi na wao wavumilie. Ndio mambo. Domo jumba maneno baba, masema ile mhindi domo jumba maneno. Kwa hivyo vacha iseme kila mtu na maneno yake baba. Huffat badala hujibat. Huffat badala nini? Hujibat. Wa huwa bimaanahu, nayo katika maana yake hiyo, ai bainahu wa bainaha hadha alhijabu, baina yake na baina ya kitu hicho kuna hilo pazia au hicho kizuizi. Fa idha fa'alahu dakhala, akikifanya ataingia huko anakokwenda. Athamin, hadithi ya 8. An Abi Abdullah, kutoka kwa baba Abdullah Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma, Mungu awaridhi yeye na babake. Qala, akasema sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam dhata laylatin faftataha al-baqarata faqultu yarka'u 'inda al-mi'ati thumma madha faqultu yusalli biha fi rak'atin famadha faqultu yarka'u biha thumma iftataha an-nisaa faqara'a thumma iftataha al-imran faqara'a yaqra'u mutarassilan idha marra biayatin fiha tasbihun sabbaha wa idha marra bisu'alin sa'ala wa idha marra bita'awudhin ta'awadha thumma raka'a faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim fakana ruku'uhu nahwan min qiyamihi thumma qala sami'a Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu thumma qama qiyaman tawilan bila tawilan qariban mimma raka'a thumma sajada faqala subhana rabbiyal a'la fakana sujuduhu qariban min qiyamihi rawahu Muslim. Isikilize hii, tega sikio, ni azime sikio lako kidogo usikilize kifaa hichi, si mchezo. Watu kama sisi zama zetu hizi tungewakimbia mitume na masahaba. Kutoka kwa Abi Abdullah Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma qala, akasema sallaitu, nilisali ma'a nabii, pamoja na Mtume sallam, dhata lailatin, usiku mmoja. Sala ya usiku hii. Tunarudi tena sala ya usiku, aghalabu Mtume usali nyumbani kwake. Kwa hivyo inaonekana hapa ilikuwa ni safarini au amepiga kambi mahala. Basi mimi mfuata, faftataha al-Baqara, akaifungua suratul Baqara, sio kafungua msahafu, yani akaanza kuisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fi. Anakwenda kaifungua al-Baqara, akaianza hiyo al-Baqara, ndo manake. Faqultu, nikasema yarka'u, labda atarukuu inda al-mi'a, atakapofika aya ya 100 katika suratul Baqara. Wapi? Alipofika 100, thumma madha, kisha akaendelea kwenye ile 100, naona 101 anaendelea. Faqultu, nikasema yusalli biha, basi labda atasali nayo fi rak'atin, rakaa moja, akimaliza ile Bakara mwisho kule labda ndo atarukuu. Famadha, akenda. Faqultu yarka'u biha, nikasema labda atarukuu nayo. Thumma iftataha an-nisaa, hapa famadha biha, Hakutaja Al-Imran huko kwenu? Hakutaja Al-Imran katika hadithi zenu? Twende. Faqultu yarka'u biha thumma iftataha an-nisaa, kisha akaifungua surat Nisa, faqara'aha, akaanza kuisoma. Thumma iftataha Al-Imran, kisha akaianza Al Imran. Hapa natia wasiwasi, alianza Al-Imran alafu ndo akaja ni Nisa, kwa sababu ndo mtiririko unavyokwenda. Hadithi inaonyesha alianza Nisa alafu Al-Imran. Ndio maana nikakuulizeni kwenu haikusemwa hivyo. Kwangu mimi kaianzisha Nisa alafu kaileta Al-Imran, lakini kawaida baada ya Al-Baqara ije Al-Imran. Haya, faqara akaisoma, yaqra'u mutarassilan, anasoma kwa kujituma, yani kwa kujiachia, sio mutajawidan, yani anasoma kama vile tartili. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fi. Anakwenda namna hii, hasomi ile alif lam mim, haendi hivyo, anakwenda mutarassilan. Mnifahamu kama tunavyosoma sisi wakati tunaposalisha, ndio maana mutarassilan. Idha marra biayatin, akipita katika aya, fiha tasbihun, ndani yake kuna kumtakasa Mungu, sabaha, humtakasa Mwenyezi Mungu, akasema subhana rabbiyal ala au subhana rabbiyal azim. Wa idha marra bisualin, akipita kwenye aya kuomba sala huomba. Wa idha marra bita'awudhin, akipita mahala pa kujikinga, ta'awadha, hujikinga. Thumma raka, kisha ndo akarukuu, baada ya kusoma Al-Baqara, Al-Imran na An-Nisa kwa rakaa moja. Huyu alikuwa anasoma khitma, alikuwa anasoma nini? Basi fajaala yaqulu, akaanza kusema subhana rabbiyal azim. Fakana rukuuhu, ikawa kurukuu kwake nahwan min qiyami, karibu sawa na kisimamo chake. Ile subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim kazipeleka sijui elfu ngapi, kama una mafua yanatoka mpaka yanamalizika. Unakumbuka shakhsi, sisi tulikuwa tukisali sala usiku tulikuwa tunarefusha, watu wanakimbia, tunapata safu mbili tu. Mimi nawaambia jamani, hapa tukisema subhana rabbil azim tunafanya mara 11, subhana rabbil ala mara 10 mara 11. Allahu akbar. Siku moja nilisalisha mimi nikasoma suratu Maryam yote rakaa ya kwanza. Rakaa ya kwanza suratu Maryam yote. Rakaa ya pili nikasoma suratu Taha yote. Kutoa salamu pana watu wawili tu. Kila maamuma akakata sala akaenda zake. Anakumbuka Tony alikuwa akija huyo, nakumbuka ilikuwa tukipiga ile wakati ule miguu yangu mizima mimi. Suratu Maryam yote rakaa ya kwanza, suratu Taha yote rakaa ya pili. Tena hatushiki sisi, tunatumia kichwa. Na yule Suleiman kupekecha, sijui yuko wapi yule jamaa. Yeah, anakupigia kafi yote rakaa moja. Tunakwenda. Kakuonea huruma anakupigia Yasini, maana Yasini rakaa moja unaona kidogo nafuu eh? Wasafati na Yasini rakaa mbili. Fakana rukuuhu nahwa min qiyam, ikawa kurukuu kwake ni sawa sawa na kusimama kwake. Thumma qala, kisha akasema samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Thumma qama qiyaman tawilan, kisha akasimama kisimamo kirefu, qariban, karibu mimma raka, kama vile alivyorukuu kwenye hii itidali. Thumma sajada faqala, kisha akasujudu akasema subhana rabbil ala. Fakana sujudu qariban min qiyami, na ikawa kusujudu kwake karibu sawa sawa na nini na kusimama kwake. Wengine wanalala mle mle. Rawahu Muslim. Hii kaipokea nani? Muslim. Tunayaweza haya sie? Hatuyawezi haya. Ndio baadhi ya wanazuoni wanasema tumwachie yeye peke yake hususia kwa Mtume. Atasiu, hadithi ya 9, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam laylatan fa atala al-qiyama hatta hamamtu bi amri su'in qila wa ma hamamta bihi qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu, muttafaqun alayh. Ndio haya haya. Anasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sallaitu ma'a an-nabi, nilisali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam lailatan, usiku mmoja. Fa atala alqiyama, akarefusha kisimamo, hatta hamamtu, mpaka nikakusudia bi amri suin, kufanya jambo baya, mpaka nikakusudia kufanya jambo baya. Qila, pakasemwa wama hamamta bi, na nini umekusudia kufanya? Qala, akasema hamamtu an ajlisa, nilikusudia nikae kitako, wa adaahu, na niachane naye kabisa. Hilo ndio jambo baya, kuiacha jamaa ya Mtume, sio kumpiga. Msije mkafikiria hadi fikiria kumpiga kofi, hey, vipi? Kumwacha kabisa akae kitako. Na ndio ngakwambia ni yanatokea hayo. Ukipiga msikiti gofu, alikuwa kwa mtu mmoja, yeye akisalisha anasoma sura ndefu ndefu na kiraa chake nacho cha kuvuta, Bismillahir Rahmanir Rahim wasafati safa.
Basi mpaka aje ibwage hiyo safati, subhana rabbika rabbil izzati amma, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala, aje ibwage huko. Basi kuna mtu mmoja alikuwa anakimbilia boti ya mwanzo alfajiri. Hasa akataka asali pale, hajui kufika, akafunga pap swala. Anamuona jamaa anakwenda tu, anakwenda tu, anakwenda tu. Akakata sala, akatafuta nguzo, akasali, akapiga na kunuti, akamaliza, akaomba na dua. Baada ya kutoa salamu akamtizama, bado hajarukuu. Sasa, akatoka akazunguka kwa dirishani mbele, unamuona imamu. Akade hii babu rukuu, kwa heri. Akaenda zake kukimbilia boti Malindi. Jamaa bado hajarukuu.